Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenyu?
Please enter the number you wish to call.
Hata wewe hujui kwetu.
Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu.
Unajua mi nataka uwape useme kama hautairudia tena na hizo mipango zako za kando.
Okay, kwa hivyo bwana Vincent, mke wako amesema uwape kwamba umeachana na mipango ya kando.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo inua mikono juu.
Yote mbili na moja sitashika simu.
Yo, yeah, moja tu, inua mkono moja. Moja ishike simu. Umeinua?
Nimeinua.
Haya, na useme majina yako yote mpaka ya ukoo, sawa? Wacha kucheka. Lazima wape ndugu yangu bana. Haya, umeinua mikono juu.
Gidi.
Vincent, wacha mchezo bwana. Mkono inachoka juu ya hewa. Haya, sema mimi.
Mimi
Ehe.
Vincent Kigunzu.
Vincent Kigunzu na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba.
mkikubali kusameana Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Unajua
Eh?
maisha yako mimi nakupenda zaidi.
Josephine, ukiambiwa unapendwa tafadhali kubali tu jamani, wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa, awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Hello?
Yes.
Hey, Wanjala.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Kuna SMS ambayo tumepokea hapa Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Juliet.
Yeah.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha ikiwa alikukosea na muone kama mnaweza rudiana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii ni patanisho. Umewahi kusikiza patanisho?
Nimewahi sikia patanisho.
Hakuna Mluya hajaisikia patanisho. Kwa hivyo utarudi kwa Onyanja.
Ndio.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho.
Hello my dear.
Sio wewe. Naanza na wewe Onyanja, una haraka ya nini? Lakini Kevo, uko una miaka 22, yani ndoa already imekuudhi hivi ama usha give up na ndoa na uko na miaka 2 tu kwa ndoa ndugu yangu, na bado wewe ni mdogo na miaka 22.
Niko na 23,
23, hata 23 bado mdogo.
lakini tumeishi naye kwa ndoa miaka 2, lakini yenye nimepitia,
Ushachoka.
lakini unaona.
Miaka 2 ushachoka, umechoka.
Unaona Gidi, ingekuwa mwanaume mwingine angekuwa ashaachana na yeye,
Kitambo.
lakini hii nimevumilia, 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 nikimwonyesha inaonekana ndo ikaa hivi, lakini haelewi.
Mpaka wazazi wanamwambia, wanamuonyesha mambo, wanamwambia maneno kwa ndoa, wanakaa hivi, wanakaa hivi, lakini bibi yangu huyo ni kichwa ngumu.
Mbona anadanganya? Si asema unaona ni mkora hapa, anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyasha.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel,
Eh, Gidi.
Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha
Acha nilikuwa nimesahau Gidi by the way.
Umesa
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau.
What's